Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Kwa jina naitwa Dada Anita. Ninamshukuru Mungu kwa kuniwezesha kunipa huu muda ili niweze kuja kurekodi hii video, niweze kuchangia na wewe ujumbe huu ambao Mungu anataka usikie katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, tutaenda kuomba kwanza, kualika uwepo wa Mungu ili awe pamoja nasi, aanze nasi na amalize nasi pia katika jina la Yesu Kristo. Acha tuombe. Baba uketie mahali palipoinuka, ninaitukuza jina lako ee Mungu, kwa sababu wewe ndiye Mungu mwenye nguvu, wewe ndiye Mungu muumba wa vyote, wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Uliviumba wewe Yesu Kristo kwa neno lako. Uhimidiwe Bwana, upewe sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante kwa muda mzuri kama huu ambao umenipa ili niweze kuja, mfalme wa amani, kuchangia ujumbe huu na mtoto wako. Bwana, ninasema asante katika jina la Yesu. Tunapoenda kuanza Bwana, ninaomba ili uanze nasi katika jina la Yesu. Lakini ye Mungu, acha nikuombe huruma kwa kama kuna sehemu ambako tunakuwa tuliweza kukosea katika mawazo na tunafikiri kwamba bado tunasimama vizuri na wewe, kumbe unatuona kwamba tuna uchafu. Mungu, ninaomba damu ya Yesu Kristo ikaweze kutusafisha. Ninaomba Bwana utusamehe katika jina la Yesu Kristo. Acha damu ya Yesu Kristo itusafishe na uchafu wote ndani na nje, na utukubali tena mbele zako ye Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana uliye mwamba na Mwokozi wetu, ninakuomba Bwana, tunapoenda kuanza uanze nasi. Naomba Roho wako Mtakatifu Bwana aweze kutuongoza katika kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo. Anza nasi ee Mungu, utuwezeshe kupa masikio ya kusikia neno lako hili ambalo umetuletea wakati huu au siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana, inafunika neno lako na damu yako, na ninajifunika na damu ya Yesu Kristo. Ninafunika vyombo hivi ambavyo niko natumia kurekodi huu ujumbe na damu ya Yesu Kristo, na inamfunika pia mpendwa huyu ambaye ananitazama na damu ya Yesu Kristo. Ee Mungu, nakuomba uwe pamoja nasi, anza nasi Baba na umalize nasi, jina lako lihimidiwe katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Amina, amina. Haleluya. Kwa jina tena naitwa Dada Anita. Kwa neema za Mungu naishi Melbourne, Australia. Kama kwenye ile video ya kwanza ambayo niliweza kuzungumza na wewe nikaongelea kuhusu utangulizi wangu au my introduction. Nafikiri ukifuata ile video ya kwanza utaweza kuelewa ni nini ambacho niko nakifanya. Utaweza kunielewa vizuri, yani tutaenda sambamba kwa sababu ulianza na ile video ya kwanza, utaelewa nafanya nini. Kwa hiyo kwa neema za Mungu siku ya leo nimekuletea ujumbe huu au fundisho hili. Kichwa cha neno ni fundisho la wokovu kutoka dhambini kupitia Kristo. Fundisho la wokovu kutoka dhambini kupitia Kristo. Na kitabu hiki kimeandikwa na mchungaji Paul Rika ambaye ni mwanzilishi wa harakati ya uamsho wa utakatifu ulimwenguni pote. Ni kitabu niko nasoma, na ndiyo maana nikasema kwamba ili uweze kunielewa zaidi uende ufuate ile video ya kwanza, utaelewa ninakifanya nini. Kwa sababu mimi niko hapa kama Filipo. Niko hapa kama vile Filipo. Ukiangalia katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 45 na 46, Biblia inasema Filipo akamwona Nathaniel akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareth. Nathaniel akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareth? Filipo akamwambia, njoo uone. Haleluya. Kwa hiyo mimi niko hapa kama Filipo. Mpendo unayenisikia wewe ni Nathaniel. Ninakwambia njoo uone.
Kwa kifupi, acha nikuelezee kidogo kufuatana na ile video ya kwanza, labda haukuiangalia. Kwa neema za Mungu nimepata neema ya Mungu kuzaliwa mara ya pili. Hakika sio vile vya kusema kwamba nimezaliwa kwenye nyumba ya Wakristo, wazazi wangu ni Wakristo, wa ndugu zangu ni Wakristo, hapana. Lakini mimi peke yangu kivyangu nimezaliwa mara ya pili mwaka 2017 kwa neema za Mungu. Kwa hiyo kipindi hicho Mungu akawa ameniongoza kwa neema za Mungu, akawa ameniongoza katika harakati ya uamsho wa utakatifu ulimwenguni pote, ambako tunafundishwa ni utakatifu kamili ndani na nje, kwa sababu tunaamini kwamba kufuatana na neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania, sio hapo tu na mistari mingi iko katika Biblia. Neno la Mungu inasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hataweza kuona ufalme wa Mungu, hataweza kumuona Bwana. Kwa hiyo nimekuwa nikienjoy, nimekuwa nikifurahia mahubiri haya, nimekuwa nikibarikiwa miaka yote hii kuanzia 2017, na roho yangu ilikuwa inaniuma tena pia kwa sababu haya mahubiri ni kwa lugha ya Kiingereza, na mimi sasa iko inaniuma roho yangu wa ndugu zangu wasemaji wa Kiswahili ambao labda haelewi Kiingereza, ambaye labda hawezi kusoma hata kusoma, itakuwaje nao? Kwa sababu huu ni ukweli mtupu, huu ni ukweli mbichi, inabidi hata na wengine waweze kusikia, kwa sababu kama wasemaji wa Kiswahili ambao wanaongea Kiingereza kwao ni kawaida, ni rahisi, na hata wewe ambaye unanisikia kama unaelewa Kiingereza pia utaweza kwenda kutafuta uangalie uharakati hii ni ya kitu gani, au unaweza kwenda kwenye YouTube channel unaandika Pastor Paul Rika, kisha utaona mahubiri yote yatakuja, mahubiri ya utakatifu ndani na nje, ndani na nje, kwa neema za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo na ndio maana ikaniuma sana, lakini unajua kama tunapaswa kufanya kitu tukiwa tumemwomba Mungu atuongoze. Tunataka muongozo wa Mungu, sio sisi wenyewe tujiongoze. Lakini nikawa nimeomba Mungu, Mungu nifanyeje? Kitu gani binafsi ambacho nataka nikufanyizie, kazi gani? Najua kwamba Mungu ametuambia twende tuihubiri injili katika mataifa. Ukishajua ukweli, Mungu, neno inatuambia kwamba inabidi uende kuambia na wengine. Kwa hiyo mimi ikabidi kwanza niombe, nimuombe Mungu aweze kuniongoza. Na ndio maana ikaja nafsini mwangu sana kusema kwamba inabidi haya mafundisho niwe na yabadili kutoka kwenye lugha ya Kiingereza na kuyaweka kwenye lugha ya Kiswahili ili niweze kuchangia na mpendo mwenzangu msema Kiswahili ambaye huwezi, labda nikikutumia mafundisho haya kwenye Kiingereza hauwezi ukaelewa, lakini kupitia utafasiri huu utaweza kuelewa ni nini kinaendelea, kwa sababu katika hii harakati kwa neema za Mungu, Mungu amempa Pastor Paul Rika, amekuwa ni mhubiri wa utakatifu kwa miaka mingi kwa sasa, na ana video mbalimbali za mafundisho kwenye YouTube, na ana vitabu pia. Mungu amemnemia kuweza kuandika vitabu nafikiri zaidi ya 40 kwa sasa, na hivyo vitabu vyote vinahusu ni utakatifu. Utakatifu, kwa sababu mwanadamu usipokuwa na utakatifu mbinguni hatuwezi kuingia. Kwa hiyo na ndio maana hiki ni kitabu ambacho niko nasoma. Kitabu kwenye Kiingereza kinaitwa The Doctrine of Salvation from Sin Through Christ. The Doctrine of Salvation through the Doctrine of Salvation from Sin Through Christ. Kwa hiyo na ndo hilo kwenye Kiswahili, fundisho la wokovu kutoka dhambini kupitia Kristo. Na nimeona nirudi nyuma kidogo ili uweze kunielewa ninachokifanya hapa ni nini, lakini nimeshaelezea kwenye ile video nyingine ya utangulizi wangu ili uweze kunielewa ni kitu gani ambacho ninafanya. Haleluya. Kwa hiyo mimi niko hapa kama Filipo. Tumeona kwamba Filipo alimwambia Nathaniel eti kwamba Nathaniel akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareth? Filipo akamwambia, njoo uone. Kwa hiyo na mimi niko hapa, mimi ni Filipo kwa neema za Mungu.
Na we Nathaniel unayenisikia nakwambia njoo uone katika hii harakati ya uamsho wa utakatifu duniani kote, njoo uone au njoo usikilize. Kufatana na kitabu hiki ambacho naenda kusoma, we mwenyewe sikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nafikiri kwamba Roho wa Mungu umuombe ili aweze kukuelewesha ni nini anataka kukwambia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo fundisho letu ni kwamba linaitwa fundisho la wokovu kutoka dhambini kupitia Kristo. Haya mafundisho yamekuja kwako kwa ajili ya kukukumbusha vizuri Mungu alitoa nini kwa ajili yako mpendwa. Hiki ni kitu muhimu sana kwa kila mwanadamu, zaidi zaidi kwa wenye dhambi, kuokolewa kutoka dhambini. Siku hizi watu wengi huja kwa Kristo wakitaka baraka, wakitaka uponyaji, uponyaji wa magonjwa, wakitaka ukombozi wa ndoto mbaya, kama yule mtu ambaye ukilala unaota ndoto mbaya kila mara, hata iwe ni usiku au mchana, unaota ndoto mbaya. Wengi wao watu wanakuja kwa Kristo kutafuta kitu fulani, kutafuta ukombozi wa nini, wa hizi ndoto mbaya ili ziweze kuisha, aombewe ndoto hizo ziishe, na basi baadaye anaendelea na dhambi zake, anaendelea na maisha yake. Ukombozi wa mashambulizi, wanakuja kwa Kristo wakitafuta ukombozi wa mashambulizi, wakitaka mafanikio kutoka kwa Yesu Kristo. Wengi huja kwa Yesu kutafuta nini? Mafanikio tu, lakini wamesahau kitu muhimu kilicholeta Kristo hapa duniani ambacho ni ukombozi wa mwanadamu toka dhambini. Umesikia hapo mpendwa? Kitu muhimu ambacho kilimtoa Yesu Kristo mbinguni na kumleta hapa duniani ni nini? Ukombozi wa mwanadamu toka dhambini, na si mafanikio, na si ukombozi wa kutoka kwenye ndoto mbaya, kutoka kwenye mashambulizi mabaya. Ndiyo, hivyo ni vitu vizuri, lakini hapa tumesikia kwamba kitu muhimu ambacho kilimtoa Kristo, kilimusababishia Yesu kuacha utukufu wake mbinguni, kuacha kiti chake cha enzi mbinguni, na akaja hapa duniani akazaliwa kama mwanadamu, akazaliwa kama mtu. Kitu kikubwa zaidi ni kusema nini kilimleta hapa ni ukombozi wa mwanadamu kutoka dhambini. Haleluya. Kwa hiyo jambo kuu ambalo lililoleta Kristo hapa duniani ni kutukomboa sisi kutoka dhambini. Amina. Ndiyo maana nimepata kibali kutoka kwa Kristo aliyekufa kwa ajili yako, ili nikukumbushe hili jambo muhimu ambalo Kristo alifanya kwa ajili yako mpendwa. Huyo ni Pastor Porika anaongea kwamba amepata kibali kutoka kwa Mungu ili aweze kunikumbusha mimi na wewe kitu gani muhimu ambacho kilimtoa Kristo mbinguni na kuja hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba kwa rehema zake ameshainua na anaendelea kuinua wahubiri wa kweli ambao anawatumia kuihubiri injili ya kweli kwa watu wake ili wajiandalie kurudi kwa Yesu Kristo kunyakua kanisa lake takatifu. Eti Mungu amekuwa hapo awali, amekuwa akiandaa wahubiri wa kweli, watumishi wa Mungu wa kweli, kwa sababu sio kila mtumishi unamwona anasema mimi ni mchungaji, eti ni mchungaji ambaye ametoka kwa Mungu. Hapana, wengine ni wachungaji wa tumbo zao, wameitwa na tumbo zao katika hiyo kazi ambayo wanaifanya. Na wengine ni wachungaji wa shetani, wanamchungia shetani, hawamchungii Mungu. Lakini Mungu pia naye anakuwa anainua, anawainua watumishi wake wa kweli ambao anakuwa yeye mwenyewe amewatuma. Na ndio hata huyu mchungaji Pastor Porika au mchungaji Porika, samahani, naye ameinuliwa na Mungu. Kuna wengine pia, lakini na yeye ameinuliwa na Mungu ili kuweza kuhubiri utakatifu, Utakatifu ndani na nje, neno la Mungu kamili, neno la Mungu ukweli mbichi. Sio wale wanasema mimi nahubiri tu ni hiki, mimi nahubiri ni hiki, lakini ni kufundisha yale yote. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuniandaa mimi na wewe mpendwa unayenisikia, kwa ajili ya mbingu, kuniandaa mimi na wewe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya unyakuo. Kwa sababu hata Yesu akikawia kidogo, akitupa hata miaka 5 au miaka 10, lakini kumbuka mpendo kwamba hata kifo nacho pia kinaweza ikafika muda wowote ule, kinaweza ikagonga hodi, na kifo ikifika hauwezi ukakimbia. Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya mbingu. Haleluya, amina. Sasa tuangalie katika Biblia inasemaje kuhusu dhambi. Tunaingia kwa somo lenyewe. Sasa tuangalie katika Biblia eti inasemaje kuhusu dhambi. Katika kitabu cha Warumi sura ya 3 na mstari wa 23, Biblia inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Amina. Dhambi ni kile kitu unafanya kinachokusababishia kupungukiwa na utukufu wa Mungu maishani mwako. Dhambi ni kile kitu kibaya, kile kitu ambacho si sahihi. Ukikitenda kile kitu kinafanya utukufu wa Mungu maishani mwako unatoka. Kama ulikuwa na Yesu maishani mwako, anakwepa, anakuacha kwanza, anaenda mbali na wewe, anakaa kando na wewe. Hiyo ndiyo dhambi. Kitu kinachokusababishia kupungukiwa utukufu wa Mungu, hiyo ndiyo dhambi. Eti dhambi ni kile kitu ambacho hakileti utukufu wa Mungu kwako unapokifanya. Umeona? Kile kitu ambacho nikikifanya, kile kitu ambacho ukikifanya, mpendo unayenisikia, ambacho ni kitu kibaya, ukifanya kitu hicho kinafanya utukufu wa Mungu unatoka maishani mwako, utukufu wa Mungu unapunguka maishani mwako. Hicho ni kitu kibaya, na hicho ni nini? Ni dhambi. Ile tabia yako ambayo haimpi Mungu utukufu, hiyo ni dhambi maishani mwako. Eti tabia ambayo unaifanya haimpi Mungu utukufu, hiyo ni dhambi. Eti kitu fulani unachokifanya hakimpi Mungu utukufu, hiyo ni nini? Hiyo ni dhambi. Haleluya. Kile kitu, tunaendelea tena kuangalia dhambi ni nini. Dhambi ni kile kitu kinachomfanya Mungu akukasirikie. Ukifanya kile kitu kinamfanya Mungu akukasirikie, kitu hicho na maana ni dhambi. Unapokitenda katika mwenendo wako, mtazamo wako, aidha muonekano wako, hicho kitu ni dhambi na hakileti utukufu kwa Mungu. Haleluya. Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 4, Biblia inatuambia kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Umeona hapo mpendo? Kila atendaye dhambi ni nini? Afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Uasi ni kubomoa sheria ya Mungu. Uasi ni kubomoa sheria ya Mungu. Mfano, Biblia inasema usiue, usiibe, usizini, usiseme uongo na usitamani na mambo mengine kadhalika. Kwa hiyo unapozini unakuwa umebomoa sheria ya Mungu, na hiyo ni dhambi kwako. Unapofanya dhambi tu moja, sio eti mpaka ziwe nyingi, moja tu, unakuwa umebomoa sheria ya Mungu ambayo ametuwekea sisi kama watoto wake, sisi kama wafuasi wa Yesu, sisi kama wateule wa Mungu. Unapofanya kitu kile kibaya, hapo tayari hata kama dhambi ni moja tu, unakuwa umeshabomoa nini? Sheria ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo na hiyo inakuwa ni dhambi kwako. Mfano mwingine, Mungu amekwambia usitoke ndani ya nyumba, lakini wewe ukatoka nje. Hapo unakuwa umeasi, unakuwa umevunja sheria aliyokupa Mungu. Na hiyo ni dhambi kwa sababu hilo tendo halimpi Mungu utukufu maishani mwako. Umesikia hapo?
Eti mfano mwingine, Mungu mfano amekwambia kwamba kaa ndani ya nyumba usitoke nje. Yeye akaenda zake. Lakini alipokwenda wewe ukaona hayupo tena, ukafungua mlango ukatoka nje, na kipindi ameshakwambia kwamba usitoke nje, yeye ana sababu zake kwa nini amekwambia usitoke nje. Labda nje kuna simba, labda nje kuna shimo, labda nje kuna moto, nje kuna majambazi, nje kuna vitu vingi tofauti ambavyo vitakuharibu we mwenyewe, vitakuharibu nafsi yako. Na Mungu akakwambia kwamba usitoke nje, we kaa ndani hapa. Lakini kipindi Mungu anaenda unatoka nje. Neno la Mungu linasema kwamba hapo unakuwa umebomoa sheria ya Mungu, hapo unakuwa umekiuka sheria ya Mungu, kwa sababu amekwambia kwamba usitoke nje, lakini wewe umefungua mlango na kutoka nje, na hiyo ni dhambi maishani mwako. Mungu atuhurumie sana. Haleluya. Mungu anatuambia katika Biblia tuwe tukitenda mema. Kama sisi wa Kristo tuwe tukitenda mema, tuwe wapole, tuwe na roho nzuri, tuwe na uvumilivu, tuwe wanyenyekevu na mengine mengi. Lakini unapokataa kuyatii haya, unakuwa umeasi na kuvunja sheria ya Mungu. Eti sisi kama watoto wa Mungu tuwe wavumilivu, tuwe wapole, tuwe wanyenyekevu. Lakini unapovunja mojawapo kati ya haya, unakuwa tayari umevunja sheria ya Mungu, na hiyo inakuwa ni nini? Ni dhambi. Mungu tena anasema katika Biblia, wanaume wawapende wake zao na wanawake wawatii waume zao katika Kristo, yaani katika mambo ambayo hayatakufanya umwasi Mungu. Tunawatii waume zetu katika Kristo, katika kufanya mambo mazuri. Sio pale anakwambia kwamba nenda ukaibe, mke wangu, nenda uniibie kitu fulani, halafu na wewe unasema kwa sababu neno la Mungu imesema eti tuwatii waume zetu, na wewe unaenda unaiba eti mume wangu ndiye aliyenituma. Hapana. Biblia inatuambia tuwatii waume zetu katika Kristo, katika yaliyo kweli, yale mambo ambayo hatufanyi tutengane, tukiuke sheria ya Mungu. Kwa sababu kumbuke, kila awe ni mwanaume au mwanamke, sisi sote tuna nafsi tofauti, tuna roho tofauti. Ni mwili mmoja ndiyo, lakini nafsi ni tofauti. Na siku ile ya hukumu, kila mtu atasimama mbele za Mungu na kutoa kuhukumiwa sawasawa na matendo yake. Haleluya. Kwa hiyo na ndiyo maana hapa tumesikia kwamba yaani tunawatii waume zetu sisi kama wamama walioolewa katika mambo ambayo hayatatufanya tumwasi Mungu. Hata watoto pia, na watoto wanawasikiliza wazazi wao katika mambo ya kweli, sio mambo yatakayowafanya kukiuka sheria ya Mungu. Bwana atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lakini usipofanya haya kama Mungu anavyosema, unakuwa umeasi na kuivunja sheria ya Mungu, na hiyo ni dhambi. Eti sisi kama wamama, wababa wasipopenda wake zao kama jinsi Biblia imetuambia, wasipofanya hivyo, hapo wanakuwa wamekiuka sheria ya Mungu, na hapo wanakuwa wametenda dhambi. Wamama pia, tusipowaheshimu waume zetu, tusipowasikiliza waume zetu katika yale ambayo ni sahihi, katika yale ambayo hayatufanyi kukiuka sheria ya Mungu, eti tusipowasikiliza nao, tusipowaheshimu, na hapo tunakuwa tumekiuka sheria ya Mungu, eti na hiyo ni dhambi. Hata na watoto pia, wasipowatii baba na mama, wasipowasikiliza baba na mama, wasipowaheshimu baba na mama kwa yale mambo ambayo ni mazuri, eti wanakuwa wamekiuka ni sheria ya Mungu, na hiyo ni dhambi maishani mwako. Mungu atuhurumie sana mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amina. Acha tuende tusome katika kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ya 14 na mstari wa 23. Biblia inasema, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, Kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kila tendo ambalo halitoki katika imani ni nini? Ni dhambi. Ukumbuke mpendwa, tuko tunaangalia dhambi ni nini. Dhambi ni nini? Kila tendo lile ambalo halitoki katika imani, hiyo ni dhambi. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Kila tendo ambalo halitoki katika imani. Hapa tuna swali, eti imani ni nini? Imani ni nini? Jibu hili ni jibu. Imani ni tegemezi kamili katika Mungu. Imani ni tegemezi kamili katika Mungu. Imani ni kuegemea kamili katika Mungu. Unamtegemea Mungu tu, unamwegemea Mungu. Yeye ndiye msaada, yeye ndiye wa kukuwekea njia pasipokuwa na njia. Eti imani ni kuegemea Mungu kamili. Haleluya. Imani ni uaminifu kamili katika Mungu. Umesikia eti kamili, kumtegemea Mungu kamili, kumwegemea Mungu kamili. Na kufanyaje tena? Eti imani ni uaminifu, kumwamini Mungu kamili, Mungu hakika. Haleluya. Imani ni kusimama kamili katika neno la Mungu. Umesikia hapo tena? Eti imani ni kusimama kamili katika neno la Mungu. Sio tu unafanya mambo mazuri 99 kwa 100, lakini unakosea kwenye kitu kimoja, kwenye jambo moja, unasema eti mimi ni mtoto wa Mungu. Hapana. Eti imani ni kusimama kamili katika neno la Mungu. Haleluya. Katika onyo na maagizo ya Mungu. Kusimama kamili katika neno la Mungu, katika onyo na maagizo ya Mungu. Bwana atusaidie mpendwa, katika jina la Yesu. Usikivu mzima wako kwa Mungu, hiyo ni imani. Eti usikivu mzima wako na wangu pia kwa Mungu, hiyo pia ni nini? Inahesabiwa kwamba ni imani. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Samahani mpendwa, kama ukiniona nikiacha kuongea kwanza, niko na record video lakini nimebeba mtoto mgongoni, ni mdogo, kwa hiyo sina mtu mwingine wa kunishikia naye. Lakini hiyo haiwezi kasababisha nisifanye kazi ya Mungu. Hiyo haiwezi kasababisha eti nisije nikachangia na wewe huu kweli huu. Hapana. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu ukitendacho ambacho hakiendani na maagizo, maonyo, kuegemea, tegemezi na kusimama kamili katika Mungu, hiyo ni dhambi, kwa sababu unakuwa umefanya kitu ambacho kiko nje ya sheria, aidha mwongozo wa Mungu. Eti unakuwa umefanya kitu ambacho kiko nje ya sheria, nje ya mwongozo wa nani? Wa Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana tuhurumie sana, tusaidie katika jina la Yesu. Ufanyapo hayo unakuwa umejitegemea. Yaani inapita inaonyesha kwamba wewe uko huru. Unapofanya kitu ambacho kinaonyesha uko nje ya mwongozo wa Mungu, na maana umeonyesha kwamba mimi najitegemea mwenyewe, mimi simtegemei Mungu, mimi najitegemea mwenyewe. Umeona hapo? Hauko chini ya mamlaka ya Mungu, na hiyo ni dhambi. Kila kitu maishani mwako inabidi umtegemee na umteguze Mungu akuongoze, ili usije ukajikuta umeshavunja sheria ya Mungu na kuasi. Eti kila kitu tunachokifanya maishani mwetu inabidi tumtegemee Mungu, inabidi tumteguze Mungu, ili tusije tukajikuta tumeivunja sheria ya Mungu, tumekiuka sheria ya Mungu. Haleluya. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo. Acha tusome katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia inasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote au uovu wote. Haleluya.
Dhambi ni uovu wote. Kumbuka mpendwa, bado tunaangalia dhambi ni nini. Eti dhambi ni uovu wote. Kile kitu ukitendacho ambacho si haki, hiyo ni dhambi. Kwa Mungu, kitu ambacho nakitenda si dhambi kwa Mungu, rafiki yako, majirani, familia yako, hiyo ni dhambi. Tumeona dhambi ni nini na Biblia inavyosema kuhusu dhambi. Haleluya. Hapo tulikuwa tunaangalia dhambi ni nini na Biblia inasemaje kuhusu dhambi. Tumeongelea kuhusu dhambi na pia tumekuwa tukisoma maneno ya Mungu yanaongelea nini kuhusu dhambi. Kwa hiyo hapa ambako tumefikia mpendwa, na imani ya kwamba umeshaelewa vizuri dhambi ni nini. Haleluya. Au Biblia inasemaje kuhusu dhambi. Na kwa sasa kwa neema za Mungu tunaenda kuangalia dhambi iliingiaje, aidha ilikujaje duniani. Hii dhambi tunayoiongelea siku ya leo iliingiaje, ilikujaje duniani? Haleluya. Kitabu kinasema dhambi haikuwepo mwanzo. Dhambi hii haikuwepo mwanzo. Mbinguni dhambi haipo. Mbinguni kila kitu hufanyika, aidha hufanywa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mbinguni eti hakuna dhambi, na kila kitu ambacho wanafanya kule mbinguni hufanywa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Malaika mbinguni wanatenda vitu kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mbinguni hakuna dhambi kwa sababu maagizo ya Mungu hufuatwa siku zote. Eti mbinguni hakuna dhambi kwa sababu wanafata maagizo ya Mungu kila siku. Wawe ni malaika, wawe ni wateule ambao wamekwisha ingia mbinguni, wanafata maagizo ya Mungu kila siku, na ndiyo maana dhambi mbinguni eti haipo. Haleluya. Sasa kama ni hivyo, dhambi ilikujaje duniani? Hilo ni swali. Swali la kwanza tuliona kwamba dhambi ni nini, na swali la pili hapa tumeipata kwamba sasa dhambi ilikujaje duniani? Haleluya. Acha tuende katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17. Biblia inasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu alimkataza Adamu kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini baadaye Adamu akaasi na akala. Mungu alisema Adamu usile, lakini baadaye alikula, aliasi na akala matunda ya kwenye ule mti ambao Mungu alimkataza asile. Kumbuka mpendwa, dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu. Tumekwisha kuona hapo nyuma kwamba dhambi ni kuvunja nini? Sheria ya Mungu. Adamu aliivunja sheria ya Mungu na ndipo dhambi ikawa imeingia duniani. Adamu alivunja sheria ya Mungu, alikiuka sheria ya Mungu, na hapo hapo ndipo dhambi ikawa imefanyaje? Ikawa imeingia duniani. Amina. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu hiyo mwanadamu alianza kuasi sheria ya Mungu. Kwa sababu ya dhambi iliyoingia duniani, Adamu na Hawa walipokula lile tunda, na Mungu alikuwa amewaambia kwamba wasile, lakini wao wakakiuka sheria ya Mungu wakala, na kwa sababu hiyo dhambi ikawa imeingia duniani. Mungu atuhurumie sana. Haleluya. Warumi, katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12, Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12, Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Eti dhambi iliingia duniani kwa ajili ya mtu mmoja, kupitia mtu mmoja, lakini kwa ajili ya mtu huyo dhambi ikawa imeingia duniani, kaenea ulimwengu mzima. Bustani ya ukamilifu kule ambako Adamu na Hawa walikuwa, ilikuwa ni bustani ya nini? Ya ukamilifu, bustani ya haki, bustani ya utukufu wa Mungu. Lakini mwanadamu akatindikiwa, aidha akapungukiwa na utukufu wa Mungu na kutupwa nje ya bustani. Vyote ambavyo Adamu alifanya na watoto wote aliowazaa nje ya Edeni vilikuwa havina uhusiano na ukamilifu, haki na utukufu wa Mungu kama kipindi alipokuwa kwenye bustani ya Edeni. Mungu atusaidie sana. Baada ya Adamu na Hawa kutolewa nje kwenye bustani ya Edeni, eti vitu vyote ambavyo walivyovifanya wakiwa nje ya bustani, watoto wote ambao waliwazaa wakiwa nje ya bustani, vitu hivyo vilikuwa havina utukufu kamili wa Mungu, vilikuwa havina haki kamili ya Mungu, kwa sababu hapo walikuwa wamekwisha pungukiwa na utukufu wa Mungu na dhambi ilikuwa imekwisha ingia duniani. Haleluya. Ile tu wao kuwa nje ya Edeni wakawa watu wenye uchafu. Eti ile tu wao kuwa nje ya Edeni wakawa wamekuwa watu wenye uchafu na wenye dhambi, kwa sababu dhambi iliwaingia wao pamoja na watoto wao. Walipita wanakuwa watu wenye uchafu kwa ajili ya nini? Dhambi iliwaingia wao eti na watoto wao, wakawa wanazaliwa na dhambi. Watoto wanazaliwa na nini? Na dhambi. Kwa ajili ya nini? Adamu na Hawa, kile kitendo ambacho walitenda, walikiuka sheria ya Mungu. Mungu aliwaambia kwamba wasile, lakini wao wakaenda wakala, na hiyo ikawa imeleta nini? Dhambi. Na watoto ambao wanazaliwa hawakufanya kile kitu. Ikumbuka walikuwa hawapo katika bustani ya Edeni, lakini kwa sababu wazazi walitenda kitendo kile, watoto wanazaliwa ni wenye dhambi. Watoto wanazaliwa wako na dhambi kwa sababu utukufu wa Mungu pale mahali walipo haupo tena kama kwenye lile bustani la Edeni. Mungu atuhurumie sana mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, kifo cha mwili na kifo cha milele vikawa vimemfikia mwanadamu, kwa kuwa Mungu alimwambia Adamu, siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Eti kifo cha mwili na kifo cha milele kikawa kimeingia katika maisha ya mwanadamu. Umesikia hapo? Kwa ajili ya nini? Alikiuka. Mungu anamwambia usile, lakini Adamu akaenda akala. Hapo hapo dhambi ikaingia. Sheria kwanza ilivunjwa, dhambi ikaingia. Na kitu kingine ambacho kiliingia, kifo cha mwili na kifo cha milele kikawa kimeingia maishani mwa mwanadamu. Mungu atusaidie. Adamu alipokula tu, kifo kikaingia duniani. Adamu alikufa kifo cha mwili akiwa na miaka 930. Na hata sisi wazaliwa wake njia ni hiyo hiyo moja. Tunaishi miaka kadhaa na baadaye miili yetu inakufa, na hayo ni matokeo ya dhambi. Hayo ni matokeo ya dhambi. Mungu alikuwa hakutuumba eti ili tuwe tunaishi tu duniani miaka kadhaa baadaye tunakufa. Mungu hawezi kufa. Mungu ni yeye yule yule jana, leo, hata milele. Kwa sababu Mungu naye hawezi kufa, alikuwa ametuumba ili tuwe kama yeye.
Tuendelee kuishi katika bustani la Edeni, na Adamu na Hawa wasingemkosea Mungu. Siku ya leo kama bado tunaishi kwenye ile bustani ya Edeni, kama mambo yanaenda sawa, maisha yako sawa, hakuna magomvi, hakuna chuki, hakuna kulia, hakuna masengenyano, hakuna yani vitu vibaya, mauaji, hakuna magonjwa, hakuna eti njaa, mama tunalia njaa, hatuna chakula. Hayo mambo yasingekuwepo. Lakini kwa sababu Adamu alivunja sheria, akatenda dhambi, na dhambi ikazaa mauti. Mwili tunakufa siku hizi. Unasikia hata mtoto mdogo eti mtoto amekufa, hajafika hata kwenye miaka eti ya uzee. Lakini haya yote kwa sababu ya dhambi ambayo mtu mmoja alitenda katika bustani ya Edeni. Mungu atuhurumie sana, na hata sisi pia. Na ndiyo maana mtu anaishi kwenye miaka kadhaa, kifo kinakuja kinagonga mlangoni, tuende, mtu anakufa. Unasikia kwamba mtu anakuaga usiku, mlienda kulala labda kama mke na mume, mnalala wote kwenye kitanda kimoja, chumba kimoja, lakini unakuja kuamka asubuhi unakuta mwenzako, unafikiri labda kalala amesinzia, kumbe mwenzako hayupo, tayari ameshakufa. Umeona hapo? Kifo kiliingia duniani kwa sababu ya dhambi. Dhambi iliingia duniani kwa sababu ya kukiuka sheria ya Mungu, kwa sababu ya kuvunja sheria ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Kuna kifo cha kiroho pia. Eti kuna kifo cha kiroho pia. Adamu alikufa katika kiroho. Uhusiano kati yeye na Mungu ukawa umeisha. Dhambi ilipomuingia mwanadamu na kuingia duniani, dhambi imeshafanya mambo mengi katika maisha ya mwanadamu. Dhambi imeshaharibu mambo mengi, sio eti imeshafanya mambo mengi mazuri. Imeshaharibu mambo mengi katika dunia hii, ndani ya maisha ya mwanadamu. Kwa sababu Adamu alipokula ile tunda, tumeona kwamba alikufa kiroho pia, kwa sababu ule uhusiano ambao alikuwa nao kati yeye na Mungu ulipita unaisha. Mungu alikaa mbali na yeye kwa sababu Adamu ameshakuwa mtu mchafu. Adamu ameshakuwa mtenda dhambi. Adamu ameshakuwa na madoa ya dhambi tena maishani mwake. Kwa hiyo na Mungu ni Mungu mtakatifu. Tumekwisha kusikia kwamba malaika ni watakatifu, mbingu ni mahali patakatifu. Hata na wale wanaoingia mbinguni inabidi tuwe watakatifu nje na ndani pia, na ndipo tuweze kuingia katika ule ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Na kwa hivyo dhambi tumeona kwamba imeshaharibu mambo mengi sana katika maisha ya mwanadamu. Mungu atusaidie sana mpendwa. Acha tuangalie katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22, tuone Biblia inatuambiaje. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Mungu alifanya vizuri, kwa sababu angeachilia tu pale na Adamu kidogo akaenda akanyosha mkono wake na kwenda kula mti wa matunda ya uzima wa milele, tungeendelea kuishi milele na milele dhambini. Ufikirie leo dunia ya leo ambayo tuko nayo siku hizi. Angalia watu, chuki kila sehemu, mke na mume hawaelewani, wanachukiana, watoto wao kwa wao hawaelewani, wanachukiana, magonjwa kila sehemu. Tungeendelea kuishi hivi hivi milele na milele. Na haya sio maisha ambayo Mungu alimwandalia mwanadamu. Haya sio maisha ambayo Mungu alitaka mimi na wewe ili tuishi. Lakini Mungu kwa hekima zake akasema kwamba nisipomtoa huyu mtu hapa, atakuja kufanyaje? Kwenda na kula lile tunda la mti wa uzima wa milele na ataishi milele na milele katika dhambi. Haleluya. Basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Maana yake ni nini? Hili ni swali. Eti basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, maana yake ni nini? Jibu ni kwamba, au jibu ni kama ifuatavyo. Mungu ana uhuru wa kufanya apendavyo. Mungu ana uhuru wa kufanya kile kitu anachokipenda, Na Adamu alipokula lile tunda alionyesha kwamba naye anao uhuru wa kufanya anachokipenda. Mungu anaweza kufanya chochote kile anachokipenda. Na Adamu sasa alipokula lile tunda, na maana alionyesha kwamba Mungu sio wewe peke yako tu, hata na mimi nina uwezo wa kufanya ninachokipenda, kwa sababu Mungu alimwambia usile, lakini yeye akaenda kala. Mungu, nina uhuru wa kufanya nikipendacho. Haleluya. Mungu atuhurumie sana. Kwa sasa mwanadamu ambaye ni mtenda dhambi hudai kuwa peke yake. Umesikia hapo? Eti kwa sasa mwanadamu ambaye ni mtenda dhambi anadai anapotenda zile dhambi, na maana yuko anaonyesha watu kwamba mimi niko peke yangu, mimi siko chini ya mamlaka ya mtu yeyote ule, mimi siko chini ya mwongozo wa Mungu wala mtu yeyote ule. Yuko huru, anafanya anachokitaka, kile ambacho roho yake inamtuma anafanya, kile ambacho mwili wake unamtuma anafanya kitu hicho hicho, kwa sababu yeye yuko nje ya mwongozo wa Mungu, anajiongoza mwenyewe, naye ameshakuwa na uhuru wa kufanya kile anachokipenda kama vile Mungu. Bwana atuhurumie sana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kumbuka mfalme Farao alisema kwamba mimi simjui Mungu na siko tayari kumtii. Farao huyo, eti mimi simjui Mungu. Mungu na Musa na Haruni walienda kumwambia Musa kufuatana kumwambia Farao ili aachilie watoto wana wa Israeli kutoka Misri kwenda katika ile nchi ya ahadi. Lakini walipomwambia wanaenda katika jina la Mungu, eti Mungu ametutuma. Lakini hapo uangalie Farao alivyowaambia, eti mimi simjui Mungu na siko tayari kumtii. Huyo Mungu anayeniambia Musa, mimi simjui, na kwa hiyo kama simjui mimi siko tayari kumtii. Ninafanya yale ambayo ninapenda mimi mwenyewe, ninafanya yale ambayo moyo wangu unaniambia, roho yangu inaniongoza. Lakini Mungu wako unayeniambia mimi simjui na siko tayari kumsikiliza. Na maana kwa maneno mengine, na hayuko hata tayari kuweza kujua huyo Mungu ni Mungu gani, huyo Mungu ni Mungu wa namna gani. Haleluya. Na ndivyo ilivyo leo kwa mwanadamu, huishi apendavyo akidai kuwa na uhuru wa kufanya mapenzi yake mwenyewe. Eti mwanadamu ambaye anaishi anavyopenda anadai kwamba na uhuru wa kufanya yale anayoyapenda yeye mwenyewe. Mungu atuhurumie sana mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Hana muda wa kumuuliza Mungu kwanza anapotaka kufanya kitu, kwa sababu yeye hujitegemea mwenyewe na kujiongoza. Hana muda wa kusema eti niende kumwomba Mungu, nifunge na kuomba, nitafute uso wa Mungu, nisikie Mungu anataka nini kwangu kwa hili jambo, hili swala ambalo nafikiria kufanya, niende kwanza nimwombe Mungu. Mungu, je, wewe unasemaje kuhusu hili? Je, nifanye au nisifanye? Hana ule muda wa kwenda kumuuliza Mungu, kwa sababu yeye hujitegemea mwenyewe na kujiongoza mwenyewe. Mungu atuhurumie sana. Kwa hiyo dhambi ilileta uhuru wa kuwa nje ya muongozo wa Mwenyezi Mungu. Dhambi ilileta uhuru, mtu ana uhuru, mwenye dhambi ana uhuru wa kufanya anachokipenda kwa sababu yuko nje ya muongozo wa Mungu. Mungu si ambaye anamuongoza, bali anajiongoza yeye mwenyewe. Mungu atuhurumie sana. Kwa sababu hiyo tena, mwanadamu hapendi kuwa chini ya mamlaka wa mwenzake, akidai eti yeye anajua kila kitu na anaweza peke yake. Kwa sababu ya dhambi maishani mwa mwanadamu, eti hawezi tena kuwa chini ya mamlaka ya mwenzake. Hawezi kusikiliza mtu mwingine eti amwambie fanya hivi na hivi na hivi. Hapana, hataki kusikiliza kwa sababu yeye anadai kwamba anajua kila kitu. Yeye ni Mungu. Yeye ni kama vile Mungu, anajua kila kitu. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia nini? Mimi ninajua. Lakini hajui kitu. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya dhambi. Anaishi anavyopenda, anajiongoza yeye mwenyewe na sio Mungu wa mbinguni ambaye anategemea muongozi katika kila jambo. Mungu atusaidie sana, tuhurumie. Leo mwanadamu huishi kama vile yeye ni Mungu. Umesikia?
Mwanadamu anaishi kama vile yeye mwenyewe ni Mungu, anajiongoza. Akitaka kuua anaua, akitaka kuiba anaiba, akitaka kusema uongo anasema, akitaka kufanya uzinzi hufanya. Anasema kinywa na ulimi ni vyangu, kwa hiyo nasema nipendavyo. Umeona? Mwanadamu ambaye yuko nje ya mwongozo wa Mungu, akitaka kuua anaua, haina shida. Ile damu inayomwagika yeye hajali, hayamuhusu, hayamwangalii. Akitaka kuiba naenda kuiba, kwa sababu yuko nje ya mwongozo wa Mungu, na anadai kwamba eti nitasema yale ninayopenda kuyaongea, eti ulimi ni wangu na kinywa ni changu. We, ulimi ni wako, we ulijiumba mwenyewe, kinywa ni chako. Hicho kinywa ambacho nasema kwamba ni chako ulikiumba mwenyewe, bali Mungu ndiye aliyeumba mwanadamu. Lakini wanadamu hawa wanasema kwamba ulimi ni wangu mimi na kinywa ni changu. Hata mwizi ambaye anaenda kuiba anasema kwamba miguu ni yangu, mikono ni yangu, kwa hiyo mimi naenda, usinikatalie. Nina uwezo, nina uhuru wa kufanya kile ninachokipenda. Huyo ni mwanadamu ambaye yuko nje ya mwongozo wa Mungu. Mungu atuhurumie sana. Na kitu ambacho kileta hicho kitu ni dhambi, kukiuka sheria ikaleta dhambi, na dhambi ikaleta mauti, kama tumekwisha kuona. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5, Biblia inasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Umesikia? Kila kusudi la mwanadamu analoliwaza katika roho yake ni mabaya siku zote, kila mara ni mabaya tu. Huu ndio uovu ambao dhambi iliuleta kwa mwanadamu. Dhambi ilileta uovu huu kwa nini? Kwa mwanadamu kuwa anafikiria tu mawazo mabaya siku zote, kutenda uovu kila mara, kutenda vitu vibaya, kukiuka sheria ya Mungu kila mara siku zote, kwa sababu ya dhambi maishani mwake. Mungu atuhurumie sana. Kujaza mwanadamu mawazo mabaya ni kazi ya dhambi. Kujaza mwanadamu fikira mbaya, unawaza mabaya kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili hata ya ndugu yako, hata rafiki yako unayesema kwamba huyu ni rafiki yangu, eti best friend, lakini unamwazia mabaya. Nini ambacho kilisababisha unamwazia mabaya? Ni dhambi maishani mwako. Dhambi maishani mwa mtu inasababisha unawaza mawazo mabaya kwa ajili ya huyo mtu mwingine. Mungu atusaidie sana. Mwanadamu huwaza kutenda mabaya tu siku zote. Umesikia hapo? Mwanadamu huwaza kutenda mabaya tu siku zote. Mungu atusaidie sana. Akikaa pembeni yako, yaani mawazo yake ni jinsi ya kukuiba kitu chako. Mwanadamu huyo akikaa pembeni yako anafikiria, naweza nikachukua kitu gani? Je, hii simu yake ameweka hapa, ananiona? Niangalie, labda akiangalia kule pembeni naweza nikaichukua nipeleke. Mawazo yake akikaa pembeni yako, mwanadamu ambaye yuko nje ya mwongozo wa Mungu, anapokaa karibu na wewe, anapokaa pembeni yako, mawazo yake tu ni kufikiria jinsi ya kukuiba, jinsi ya kukupora mali zako, vitu vyako ambavyo uko navyo. Hayo ni mawazo ya mwanadamu. Mungu atuhurumie sana. Akikaa pembeni ya mwanamke au mwanaume, yani mawazo yake ni uzinzi. Mwanadamu huyu ambaye yuko nje ya mwongozo wa Mungu, anapokaa pembeni na mwanamke, anapokaa pembeni na mwanaume, mawazo yake tu, kwa sababu tumeona kwamba mawazo yake ni machafu tu kila mara, anafikiri ni uovu kila mara. Kwa hiyo akikaa pembeni yako anawaza, huyu binti naweza nikampataje? Huyu kaka mbona ni mzuri, naweza nikampataje? Anafikiria ni uzinzi tu kila mara, anafikiria ni uzinifu, anafikiria ni uasherati kila mara tu, kwa sababu ni mwenye dhambi. Kuna dhambi maishani mwake, na mtu huyo yuko nje ya mwongozo wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Anaporafikiana na mwenzake, lengo ni jinsi gani anaweza kupata faida kwake. Umeona? Mwanadamu huyu anapokuja kwako, eti anakuja wewe umekuwa, anataka kuwa rafiki yako, yuko anatafuta faida kwako, anatafuta kitu fulani maishani mwako.
Kitu kizuri ambacho atapata kwako. Sio eti amekuja na kupenda kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba tupendane. Hapana. Lakini amekuja kupenda kwako, anajipendekeza kwako, anakuonyesha kwamba anakupenda, lakini kumbe anatafuta faida maishani mwako. Anatafuta faida kwako, na ndiyo maana anakuja kwako. Hii ni kazi ya mwanadamu ambaye ni mwenye dhambi. Haleluya. Mungu atuhurumie sana. Dhambi imesha mharibu mwanadamu na kumharibu akili, na yawezekana hata wewe pia unayenisikia. Dhambi imesha mharibu mwanadamu na imesha mharibu akili, kwa sababu anafikiria ni uovu kila mara, kila wakati. Haleluya. Kwa hiyo, kwa sababu naona dakika zinakwenda, acha tuishie hapa kwanza. Tutakuja tena muda mwingine, tutaendelea na kitabu chetu, tuendelee kuangalia Mungu anataka nini kutoka kwangu na au tujifunze dhambi ni nini, dhambi ilikujaje duniani, na baadaye nafikiri tutakuja kuangalia dhambi hii inaweza ikatatuliwa namna gani. Haleluya. Kumbuka mpendo unayeniangalia, niko nasoma ni kitabu hapa. Niko nasoma ni kitabu ambacho kimeandikwa na mchungaji Paul Rika. Kitabu ambacho ni fundisho la wokovu kutoka dhambini kupitia Kristo. Kwenye Kiswahili kwenye Kiingereza wanasema The Doctrine of Salvation from Sin through Christ. Haleluya. Kwa hiyo acha tuachie hapa kwanza, na muda mwingine tutakuja ili tuweze kuendelea tena katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka mpendwa, mimi niko hapa, mimi ni Filipo. Mimi ni Filipo, ninaongea na wewe Nathaniel unayenisikia. Niko nakwambia njoo uone. Unaweza ukasema, je, unasema nini kuhusu huyo Pastor Paul Rika? Na maana yeye ana nini? Na maana yeye anahubiri zaidi kuliko mchungaji wangu? Hapana, sio hivyo, lakini mimi nakualika kama Filipo. Haleluya. Njoo uone mwenyewe, njoo usikilize mwenyewe. Haleluya. Kuna wimbo ambao tunakuwa tunauimba katika hili dhehebu, wimbo unaosema kwamba eti ni mazuri, yanafaa, yanapendeza, mambo ambayo Mungu yuko anafanya kati yetu katika hii harakati ya uamsho wa utakatifu ulimwenguni pote. Kwa kifupi wanaita Horimo, kwa sababu kwenye Kiingereza inaitwa Holiness Revival Movement Worldwide. Holiness Revival Movement Worldwide. Kwa kifupi ni Horimo. Kwa hiyo huo wimbo ndio unasema kwamba njoo angalie mpendwa, njoo angalie rafiki yangu, haya mazuri ambayo Mungu yuko anafanya katika Horimo ni mazuri, yafaa kuangalia kabisa, yafaa kusikiliza. Haleluya. Na wimbo huo nitakuimbia kidogo kabla sijamaliza. Haleluya. Kwa sababu mimi niko hapa ni Filipo, niko nakwambia Nathaniel unayenisikia, njoo ujionee mwenyewe. Mpendwa wewe ambaye unajua kuongea Kiingereza, njoo uangalie mwenyewe, usikilize mwenyewe. Unaweza ukaenda kwenye YouTube channel ukaandika Pastor Paul Rika. Ukiandika Pastor Paul Rika utamuona pale na mafunzo yote yako pale kwa ajili yako na mimi, ili kutuandaa kwa ajili ya unyakuo. Haleluya, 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 amina. Kwa hiyo wimbo huu unasema, it's wonderful, it's really great, my friend, will you be left aside? Come and see what the Lord is doing in Horimo. Oh yes, it's wonderful. It's something really great. It's wonderful. It's really great. My friend, will you be left aside? Oh, come and see what the Lord is doing in Horimo. Oh yes, it's wonderful. It's something really great. Hallelujah, hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naachia hapa kwanza, tutazidi mpendwa, ili tuendelee na kitabu hiki mpaka mwisho kwenye video nyingine, kwa sababu naona dakika zimesha kwenda nyingi. Kwa hiyo ubarikiwe. Kama umebarikiwa, ninakuomba uweze kuchangia na mwingine ili naye aweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amina. Shalom.